Sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Februari 1 mwaka wa 2023, mwezi wa mapenzi wanauita wenyewe mwezi wa Valentines, ambao zimesalia tu siku 13 peke yake kuhudhuria ama kusherehekea ile siku ya wapendanao ulimwenguni, yani Valentine's Day. Nitakuuliza tu swali moja, wewe siku hiyo utamfanyia nani nini itakapofika siku hiyo? Pengine mtazamaji wangu mpendwa, umempangia nini yule unayempenda itakapofika siku ya wapendanao kote ulimwenguni? Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani. Moja kwa moja huwa tunaangazia zile taarifa zilizogonga vichwa vya habari, na siku hii ya leo basi kuna taarifa moja hapa ambayo bado inazua gumzo mitandaoni na hata Kenya kwa jumla kuhusiana na hali ilivyoweza kufanyika katika ile kaunti ya Bungoma. Ndiposa nikasema niweze kukuelezea ili na wewe ufahamu, pia uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kisa hiki. Kisa chenyewe ni kwamba babu auguza majeraha baada ya mkaza mwana wake kumng'ata nyeti zake. Babu auguza majeraha baada ya mkaza mwana wake kumng'ata nyeti zake Bungoma. Yaani mkaza mwana tunaita sisi daughter in law. Daughter in law ameweza kumng'ata father in law wake sehemu zake za siri, yani nyeti zake, baada ya ugomvi. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo tunalishuhudiwa kule kaunti ya Bungoma. Vincent Simiyu mwenye umri wa miaka 78 anauguza majeraha kufuatia kuumwa ume wake na mkaza mwanawe. Mshukiwa Evelyn Okello anadaiwa kukasirishwa na baba mkwe huyo wake kwa kufahamu mwanawe alioa mke wa pili na kunyamazia. Simiyu alisimulia kuwa Okello alimpiga kwa jiwe na kuanguka chini, kisha alimkalia kifuani, akakunja nyeti zake, akaziweka mdomoni na kumng'ata. Polisi katika kaunti ya Bungoma wanachunguza kisa ambapo mwanamke anadaiwa kumng'ata baba mkwe wake sehemu za siri wakati wa ugomvi. Katika kisa hicho cha kustaajabisha ambacho kimeshtua familia na majirani, Vincent Simiyu mwenye umri wa miaka 78 kutoka kijiji cha Kimaeti, eneo bunge la Bumula, anauguza majeraha kufuatia kuumwa uke wake na mkaza mwanawe. Kulingana na mashahidi, mshukiwa Evelyn Okello anadaiwa kukasirishwa na baba mkwe wake baada ya kupata fununu kwamba alikuwa anafahamu ya kwamba mumewe alioa mke wa pili, kisha baba mkwe akafumba mdomo wake. Simiyu alisimulia kuwa Okello alimpiga kwa jiwe kama nilivyosema hapo awali, na kama alivyonukuliwa hapa, mzee huyo anasema alichukua mawe akanipiga kwa mgongo, nikaanguka chini, nikakosa fahamu. Bibi ya mtoto yangu akaniangukia, akanikalia kwa kifua, akaniuma, nikamsukuma, akanishika kwa longi, akakunja sehemu nyeti, akaweka kwa mdomo yake, akaniuma, nikalia sana, ndiyo mtoto yangu akaja kuniokoa, asimulia babu huyo. Jamani, yani yule wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, eh? Zogo hilo lilivutia majirani ambao walimpa kichapo mwanamke huyo na mumewe na kumkimbiza mzee huyo hospitalini. Kisha baadaye mwanamke huyo aliingia mafichoni na sasa bado anasakwa na maafisa wa polisi katika kaunti hiyo. Wazee wa Bukusu walisema mwanamke huyo ni lazima aadhibiwe kitamaduni kwa kuwa mila za jamii hiyo zinamzuia kumkaribia kimwili na mkwe wake. Yaani katika zile mila za Kibukusu zinakataza kabisa mkaza mwana, yani daughter in law, kukaribiana kimwili na wakwe zake, awe mwanamume, yani awe yule bavya ama awe mavya, yani awe father in law ama mother in law. Sasa kisa hichi ni kisa ambacho kiweza kusisimua na kuvutia wengi sana, hasa baada ya kuweza kuenda na kutangazwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Evelyn aliweza kukasirishwa na kwamba yule father in law alikuwa anafahamu ya kwamba yule mtoto wake ambaye ni bwana wa Evelyn ya kwamba ana mke wa pili, lakini father in law akanyamaza. Sasa aliponyamaza, Evelyn akasikia kwamba hata father in law anajua, yani yule baba vya wako anajua ya kwamba bwanako ana mke wa pili. Alipojua kwamba kwa nini father in law anajua bwanangu ana mke wa pili na mimi hajaniambia na wala mimi mwenyewe sijui, kwa Kwa hivyo wacha niende nikamwadhibu father in law kwa kuwa alinyamaza licha ya kujua kwamba bwanangu alikuwa na mke wa pili, lakini akaamua kunyamazia. Ndio akaenda akachukua jiwe akampiga nalo father in law mgongoni. Father in law kwa sababu ni mzee, ni mkongwe, akaanguka chini, na yule Evelyn ambaye ndiye mkaza mwana hapa, ndiye daughter in law, akaweza kumlalia pale kifuani, kisha akashika zile nyeti zake na akaziuma. Na sasa babu yule Simiyu anaendelea kuuguza majeraha, na vile vile Evelyn Okello pia tayari ameenda missing, yani aliweza kuenda mafichoni na maafisa wa usalama katika eneo lile wanaendelea kumsaka. Ndiposa wazee wa Bukusu wakasema lazima aadhibiwe kulingana na mila na desturi za jamii ile, kwa kuwa mkaza mwana daughter in law hawezi kabisa na hafai kukaribiana kimwili na wakwe zake, awe mother in law awe father in law. Sijui una maoni gani kuhusiana na kisa hiki cha Evelyn Okello ambacho kiliweza kutokea kule Bungoma cha kumng'ata nyeti baba vya wake. Kuhusiana na mila za Bukusu wamesema haifai. Je, mila zenu zinafaa? Na kama inafaa, hatua gani zinafaa kufanyika pale wewe kama mwanamke, wewe kama bibi uliolewa kwa boma, ukisikia ya kwamba mume wako ana mke wa pili na baba vya wako anajua, wewe kama muolewa, wewe kama mkaza mwana wa boma lile, unafaa kuchukua hatua gani? Uende upige yule baba vya, uende udili na bwanako, uende udili na yule bibi mwenye ameolewa, ama unafaa kufanya nini? Unaweza kuwasiliana nami kupitia hapo chini ya hiyo video kwenye hiyo YouTube channel yangu, kutoa maoni yako, kutoa changamoto yoyote kuhusiana na kisa hiki ambacho kilitokea kule Bungoma cha Evelyn kama mkaza mwana, kama daughter in law kuweza kung'ata nyeti zake baba vya wake ama father in law wako. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine na kutakia siku njema.